Hello guys, how are you? How are you doing? Are you doing well? Unaendeleaje? Hope muko poa, all Senior Dev TV fans, all my friends, all those who are watching. May God bless you abundantly. Mungu awabariki sana na muendelee kusubscribe kwa Nelly TV ili tugrow pamoja. Na Mungu atakutendea. Yale yote ambayo unatamani kwa maisha yako watu wangu, Mungu atakutendea tu. Kuwa tunako karoho safi, subscribe to Nelly TV, like my video, comment na kila kitu tunasemaga itakuwa sawa. You know my people, once bitten, twice shy. Eh? Hata si all, wacha niseme tu all the fans, vile hawa IPOA officers waliingia, vile kunaenda, vile kulienda, tulianza kusema ni wasaliti, tulianza kusema ni fake IPOA officers, tulianza kusema wamekuja kukidnap DCI Frederick na Dev na Jared, but vile mambo inaendelea, naona Mungu anaweza kuwa ametukumbuka. Hey. Yeah. Mungu wetu ametukumbuka. Kwa sababu hata vile mtume alituletea hizo message akatuambia kuna test ambazo Senior Dev amepewa na zitakuwa test zile ngumu, but atakuwa mshindi. Naweza ona ni kama mkono wa Bwana umeanza kuingia ndani. Si hata pia wewe unaona? Hadi penye tumefikia, hawa jamaa bado wanafuatilia hii kesi. Ni kama mkono wa Mungu unaanza kuingia. Hata mimi nimeanza sasa, eh? Sasa yani nimeanza ile mambo ya kushukushuku na karibu naona, karibu naongea na, naona ni kama naingia nakanyagia kiatu na karibu naona navaa kiatu ya Senior Dev na DCI Frederick. Maana penye DCI Frederick ako, he? Penye DCI Frederick ako huwa sibabaiki sana. Maana DCI Frederick ako very wise. Ako very wise. Kama kuna danger ahead, anaanza kusense mapema. So kama bado DCI Frederick ako ndani ya hizi viatu ya hawa IPOA officers, basi kuna kamwangaza kanakuja hapo mbele. Na sasa before justice ipatikane, tuombe Mungu wasinunuliwe. Just wacha tu justice ipatikane. Wasikuwe kama burukenge inaitwa Officer Charles. Maana hapo mwanzo alianza kazi vizuri, lakini vile aliona pesa akageuka Senior Dev. Asikuwe hivyo. Ama IPOA officers hata wakipewa pesa ngapi, wasikubali. Walai watusimamie tu. Mungu atakuwa ametutendea. Mimi naomba tu, hata nikiwatch na bado roho yangu inadunda. Maana huwezi jua mwisho wa tunnel kutakuwaje, lakini tuna hope vitu zitakuwa mpoa. Hawatakuwa wasaliti. Hawatakuwa wasaliti tena. Hawatatusaliti watu wangu. Maana saa hii hata kama ni machozi tumelia sana. Mungu inafaa sasa kuwe ameanza kuyapunguza. Na wacha Hey, wacha hii kesi inapofuatiliwa hivi, yaani mambo iende sawa tu. Hmm? Tubaki tu na mavingumu na kutafuta watu wetu, tafute Champe, tafute Ibrahim. Yeah, yaani watusaidie tu, watusaidie, kwa sababu unaona the moment tunaendelea kutafuta Bravo, Bravo, huyo OCS, huyo OCPD, eh? Hao ndio wanasimamia hii maneno, hao ndio wanasimamia biashara mbaya mbaya hii, kwanza OCPD. So vile tumeanza na Kibet, najua Kibet ataleta OCS, OCS ataleta ule mwenye anamtuma OCPD, na labda kama OCPD ako na yule mwenye anampa tena huu uwezo kusema kupeana orders pale chini, hawa magaidi wafanye hivyo hivyo, basi pia tutampata. Na the moment tunavunja hiyo serikali hivyo, hawa watu Hawa wenye huyu Bravo mwenye anajigambagamba, oh, serikali wanafanyia serikali yeo, Kenya ni village, oh, nini nini. Tutakuwa at least tunavunja vitu zingine, unaona? Tutakuwa tunavunja vigogo wengine ambao wako ndani ya serikali ambao wanatumia hawa majangili kumaliza maisha ya wanadamu. Eh? Na sasa tukimaliza kuvunja hawa ambao wako ndani ya serikali ambao wanasponsor haya mambo, tukimalizana na hao, najua tutaenda kwa mavingumu. Tutaenda wapi? Kwa mavingumu. So tutaanza hii biashara kama inalegea legea, kama imeanza kulegea legea, maana hawa ma officials wote watakuwa wanasamoniwa. The moment hizo kesi zitakuwa zinaendelea, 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 the moment hii biashara hii ya sponsor itakuwa inarudi chini kidogo, na the moment inarudi chini, na sisi tutakuwa tunajitayarisha kwenda wapi? Zanzibar. Vile tutafika Zanzibar, hiyo tumalizane na mavigumu, maana ndiye anawapea hizo manguvu za giza. Tukimalizana na yeye sasa, hapa kwa ground hautapata magaidi, wataanza kutoroka, wataanza kutoroka watu wenyewe, maana sasa hii vita yote serikali sasa itakuwa imeingilia kati, na sasa mambo itaanza kulainika. Tutapata Ibrahim, tutapata nani? Chambe. Sasa wacha tukue na hopes. Kila mtu alikuwa mwanzo mwanzo, hata mimi nilisema bwana, watu wametumwa, na tukafikia mahali pale wanataka simu ya Senior Dev, why? Eh? Tukaanza kusema hawa watu wako na hidden agenda. But wache tuombe tu Mungu, watu wangu, kwani watu wasikuje, wasikuwa wanafikia ukingoni wakuje watusaliti baada ya kutufanyisha hizi kazi zote. Senior Dev wamejieleza, wamezunguka, DC Fredrick na mamwevi yake amekuja akazunguka, kwenda kwenda amefika police station, labda watazidi kuzunguka, but at the end wakuja watusaliti kwa sababu wameona pesa. Hapana, it will not happen. Vile imeanza hivi, wacha tu ishe successful, wacha ikuwe successful, watu wangu. Hiyo ndio ombi langu, maana sisi tunaogopa yenye huyo mjamaa alitufanyia huyu wa macho nne mwenye alikuwa kwa recipe huyu yenye alikuja akatufanyia, kumbe alikuwa anatusaliti, na tena mwingine akaingia na tukakufa moyo. That's why tulikuwa tunasema labda wametumwa pia na OCS na OCPD kukuja kufanya nini? Kuangamiza Senior Dev, kuangamiza DCI Frederick na kuangamiza nani? Jared. Maana tulishapitia mapito haya na labda tulikuwa tunaona pia tunaweza kuwa tena tumewekwa katika mtego. So that's why tulikuwa tunasema vile mlikuwa mnaona. Yeah. Unajua ukiwa darasani kwa mtihani, mwalimu akikupea pepa, utakaa chini, utajibu, utaanza furahi. Hili swali nalijua jibu lake. Na ukisha andika jibu, utaenda kwa vitabu zako kufanya revision. Ukifika kufanya revision, utapata we, kumbe hata si kuandika jibu sahihi. Ilifai kuwa hii jibu. Na hii swali ilikuwa linafanana na hili ilikuwa linahitaji hii jibu. Na unapoenda kukaa chini na ukachukua wakati wako mzuri, unapata hapana, kumbe hiyo swali ilifaa niandike hii jibu. Tuko hivyo. Yeah, tuko hivyo. Tunaweza dhani tumeandika jibu sahihi, na tukienda sasa kwa revision yetu tunapata kumbe hiyo swali haikuhitaji hiyo jibu. Unaona? So let us just give them time. Wacha tuombe. Yaani tuombe. Watu wangu tuombe tu. Mungu atuonekanie. Maana hata mtume alisema tutayapitia lakini tutakuwa nini? Washindi. Senior Dev atayapitia lakini atakuwa nini? Mshindi. Yeah, tutakuwa mshindi. Maana watu wa Mungu hawawezi shindwa. Watu wa giza hatuwezi ruhusu watushinde. Mungu will always win. Our God will always win. So my people, let us just prayers. Maombi muhimu sana kwa hii mission inaendelea hii ya kuarrest OCS na Kibet, na hata ikiwezekana OCPD, na hata ikiwezekana wale ambao ni wakubwa huko juu zaidi ambao wako involved in this case wakuwa arrested, ndio mambo iende vulai vulai, si ndio? So my people, bye bye. Nikiwaombea tu tukue, wacha tukue patient, wacha tukue patient.
And then tuwaweke kwa maombi, tukuje kufanikiwa. Bye bye and may God bless you.